Alafu mume wangu hayuko tayari kufanya hicho kitu. Mimi nikaona isiwe shida kwa sababu yeye hataki hicho kitu. Acha nimwache mimi niendelee na kwa Mpalange.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia pindi tutakapokuwa tunaziweka. Leo tuko na dada yetu tunapiga naye story mbili tatu. Dada yeye aliacha ndoa yake, alikimbia ndoa yake na akaamua kuliwa kwa Mpalange. Dada, mambo vipi?
Poa.
Vipi, uko poa?
Niko poa.
Kuna kastoria fulani ambako ulitupatia kabla hatujaanza kushuti hapa. Sasa tulitaka tuweze kujua ilikuwaje kuwaje, ilikuwa yani utupe ka historia kidogo kwamba ilikuwaje kuwaje, ili kusudi kutengeneza lengo letu sio kukudhalilisha, pana. Lengo letu ni watu wengine pia wajifunze, au mabinti ambao wapo kwenye ndoa, si ndio? Sijui unaweza ukawa uko tayari.
Niko tayari.
Okay. Dada yetu, labda ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukatoka kwenye ndoa ukaikimbia ndoa ukaamua kuanza kuuza kwa Mpalange?
Bwana kwa Mpalange na baba mkwe. Sijui nikuelezeaje. Yaani kifupi ilikuwa tu nilikuwa naishi na mume wangu. Ila tu ilipotokea baba mkwe ananitaka na akanipeleka kwa Mpalange. Bwana, mimi nikaona mume wangu aninogesha twende kwa Mpalange, ndio maana nikaamua kwenda na baba mkwe.
Sasa siku hiyo labda baba mkwe ilikuwaje kuwaje mpaka baba mkwe mlikutana wapi?
Tulienda kwao na mume wangu.
Baada ya kufika?
Ndio hivyo mume wangu akawa ametoka ameenda kwa washikaji zake. Hivyo nikakutana tu ghafla baba mkwe nimekaa zangu sebleni, anakuja ananishikashika ananishikashika hivyo. Ndio tulianzia hapo.
Kwa hiyo sasa labda kwa nini ulikimbia ndoa? Kwa nini usingemwambia pia shemeji au mume naye akupeleke kwa Mpalange?
Hawezi na hataki hicho kitu kwanza, hata kabla sijaolewa naye. Alikuwa hataki kabisa hata mambo hayo ya kwenda kwa Mpalange, alikuwa hataki kabisa kuyasikia, hata akikuta unasikiliza hiyo siku lazima mtagombana. Kwa hiyo nilivyoona baba mkwe kaniridhisha, kanipeleka kwa Mpalange, basi nikaona isiwe kesi, nikaendelea na baba mkwe kwa sababu ananiridhisha, nipeleke kwa Mpalange.
Yeah, okay. Sasa labda baba mkwe afu wewe ulikuwa ni mkamwanae. Sasa baba mkwe mpaka akakutaka, kwa nini ulikimbia sasa? Ulikimbia kwani ilikuwa ni vigumu labda kuishi na mume huku naliwa kwa Mpalange na baba mkwe?
Hapana, kwa sababu ilikuwa ni kiwa nahitaji kwenda kwa Mpalange, naenda namtafuta baba mkwe, anaenda tunaondoka zetu, tunaenda za guest au mume wangu akitoka akienda sehemu, si tunakutana, tunapeleka zetu kwa Mpalange, hivyo maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo ilifika wakati mimi nikaona kama vile nanyanyasika. Napenda sana kwa Mpalange.
Kwa hiyo hapo dadangu Malinda hamna.
Malinda kitu gani bwana, yeye kwa Mpalange ndo kutamu.
Kwa baba mkwe aliatamia bala.
Ndio hivyo shosho. Ndio maana mpaka leo sitaki kumwacha, ndio maana niliamua kumwacha kijana wake nikaendelea na yeye.
Lakini vipi labda baada ya kuachana naye bwanako huwa anakutafuta?
Sasa tushaachana naye, wewe unarudia vipi matapishi bwana na wewe? Mtu akupeleke kwa Mpalange, unaanza kumtafuta, unamtafuta nini? Hataki nitafuta mimi wa nini? Kwanza nisha mblock. Kwa hiyo ndio hivyo, niko zangu nimeridhia baba mkwe kwa sababu ananiridhisha na ndio kwa Mpalange, ndio hivyo.
Sasa baba mkwe akija kufariki, labda mtoto hajawahi gundua kwamba wewe unapelekewa moto na baba yake, huwa hajawahi gundua?
Atajua hajanijulia wapi? Mimi nilimwambia tu naona uniridhishi hivyo, nikaamua kuondoka. Kwanza niliondoka tu bila kumwaga. Niliondoka tu nikamwambia mimi siwezi kuishi na wewe tena, hivyo nikaondoka. Kumbe nimeondoka pale ili nipate uhuru wa kuwa na baba mkwe kwa sababu ananipeleka kwa Mpalange.
Kwa hiyo na labda hapa unapokaa labda yeye baba mkwe ndo anakulipia, unalipa mwenyewe?
Baba mkwe ndo kila kitu.
Kwa hiyo kwao zipo noti, umate umate.
Uhakika kwa sababu siwezi kukosa kula, siwezi kukosa kuvaa, hivyo.
Kwa hiyo kila siku anakuja.
Oh, ninapendeza, nimesuka vizuri, nang'aa. Kwa hiyo baba mkwe ndo kila kitu.
Kwa kweli mimi mwenyewe aise hapa, yani mimi mwenyewe hapa barani na yaani nanivutia ni hatari.
Ndio hivyo.
Na ulivyo kana kamdomo kazuri. Jamani, yaani naniacha hoi mimi.
We bwana, ndio hivyo. Kwa hiyo baba mkwe ndo anayefanya kila kitu. Analipa kodi, anafanya nini? Hivyo.
Okay. Sasa labda mbali na baba mkwe, kwa sababu baba mkwe umri unaweza kuwa umeenda kidogo. Je, hakuna labda Vijana wengine labda ambao huwa wanakuja labda na wenyewe wanaomba labda waende kwa Mpalange.
Ah, si kidogo nachetua bwana. Si unajua?
Yeah. Yeah.
Mara moja mara moja.
Kwa yule anayekuja naye kwa Mpalange tu, hamna mbele. Ah, bwana wewe.
Kikubwa awe na kuanzia 500 hivi fresh tunaishi. Hana apite kwa sababu sina shida ndogo ndogo za kipesa. Baba mkwe si yupo.
500,000. Du! Kwa hiyo mtu akitaka kwa Mpalange 500,000.
Hana asepe.
He? Eh bwana, mpenzi mtazamaji, unahitaji kwa Mpalange huo una 500,000. Bila 500,000 pita kushoto. Dada anasema hivyo, pita kushoto, hana dhiki. Ila unahitaji kwa Mpalange yuko tayari. Ila 500,000 unayo baba? Eh? Kama hauna maana yake ndio hivyo, unapita kushoto. Unayo kama kawaida. Eh, sasa labda hili eneo labda unapatikana sehemu gani wewe? Hili eneo linaitwaje?
Bwana, ile unajua sisi mambo yetu ni private sana. Kwa hiyo yule anayehitaji kuna mawasiliano huwa tunawasiliana hivyo. Kwa hiyo siwezi kuambia nilipo ili kila mtu aje. Yaani inaenda kwa target na sio kila siku nahitaji. Pale nitakapojisikia mimi ndipo naweza kumtafuta mtu.
Ah. Okay. Labda kwa wiki unaenda kwa Mpalange mara ngapi?
Ah, au bwana, au unajua mimi. Na nyinyi nikikwambia kwa wiki huwa muda mwingine siendi kabisa, huwezi kuniamini. Kwa hiyo hayo mengine ni private, najua mimi huwa naenda mara ngapi. Na nyinyi nikikwambia kwa siku naenda mara 5.
Da, hata na hakuna madhara yoyote labda ambayo umeyapata mpaka sasa.
Hapana.
Kwa hiyo unawashauri nini wasichana wenzako waliwe kwa Mpalange au mbele?
Ah, mimi bwana wewe siwezi kumshauri mtu kitu kwamba afanye mbele au nyuma.
Eke, kwa hiyo tuseme maana yake kipenda roho.
Kwa hiyo kila mtu na uamuzi wake na vile tu yeye mwenyewe maisha alivyoamua kuyaweka.
Du! Aisee, hatari sana. Kwa hiyo labda sasa pale kwa Mpalange, maana mimi najua kabisa Mungu najua alivyoumba maumbile ya mbele na nyuma ni tofauti. Mbele kunakuwa kuna kama mafuta ambayo huwa yanakuja automatically wakati ni sasa huku nyuma inakuwaje? Ni kwamba inakuwaje kwaje, anapaka kiwese au anafanya nini?
Bwana, mambo ya vilainishi bwana vipo. Yaani kule ni hivyo.
Ehe.
Kwa hiyo mambo kama hayo.
Kwa hiyo unatumia mafuta, mate.
Kwa nimekwambia bwana kuna vilainishi ambavyo tunatumia. Kwa hiyo ni yaani ni full bwana.
Wewe unapendelea kutumia kilainishi gani?
Mimi naenda tu ndo najisikia raha.
Unaenda anapaka mate.
Hamna cha mate wala nini, naenda tu kavu.
Kuda deki. Hapaumi.
Hamna kuumia wala nini.
He? Hapaumi hata kidogo. Eh?
Wewe bwana, hamna cha kuumia. Sasa ningekuwa naumia ningekuwa nafanya. Ina maana hamna maumivu ndio maana naendelea kufanya.
Da, aisee bwana mpenzi mtazamaji. Kwa Mpalange kutamu, dada nakwambia yeye haumii wala cha nini. Lakini bwana sasa labda ngoja tujaribu kumuuliza labda madhara ili na wewe labda baada ya kujua madhara ndo utapembua mbivu na mbichi. Sasa tunasikia huwa wanajamba jamba kweli?
Kujamba kwa vipi yani sijakuelewa unajambaje?
Yaani kujamba ile mbui.
Ah, mimi sijai jamba. Yaani najamba labda nikiwa nimekula mayai hivi ndio naweza nikajamba. Sasa najamba nini?
Alafu nasikia eti mtu akiliwa kwa Mpalange eti akijamba anakunia kweli?
Ah, mimi sijui, sina uzoefu kwenye hilo. Sijai jamba nikanya.
Sasa hapa tukimaliza kidogo na mimi nionjeshe basi kidogo na mimi nionje ladha kwa Mpalange.
Kwa sababu wewe ni mtangazaji sijui umekuja kunioja sijui nani nani. We ukiwa na 1,500,000 hivi fresh.
1,000,000? Jamani kiwanja hicho jamani.
Na 500,000?
1,500,000 jamani nile kwa Mpalange.
Huwezi basi.
Jamani fanyeni mpango mnichangie changie na mimi nijaribu hebu kuonja hapa jamani. Umeona? Okay dadangu, basi nasema asante sana kwa ushirikiano wako na kushukuru. Usituchoke pindi pale tutakapokuwa tunakuja kupata kupiga story na wewe mbili tatu, story mbili tatu. Usituchoke basi tutakapokuwa tunakuja.
Haina shida.
Yeah. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuturn on notification na kutakia siku njema. Chao.